ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, kad akhbara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, hakika ametoa habari mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, anna min adh-dhunubi wal atham, hakika miongoni mwa madhambi na makosa ambayo tunayowafanya enyi wanadamu, ma huwa sababun lihululi liqabi wal adhab, kuna yale makosa na madhambi ambayo tunayoyafanya yanayokwenda kuhalalisha adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala na kichapo cha Allah subhanahu wa ta'ala juu yetu ummati Muhammad. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, fi hadithihi, katika hadithi yake asharifi ambayo ni tukufu, idha dhahara zina wariba fi qarya, pindi inapokwenda dhihirika zinaa na riba katika kijiji, fakad ahallu bi anfusihim adhab Allah, hakika wamejihalalishia kwa nafsi zao wenyewe adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Si maneno yangu haya, haya ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inapokwenda dhihirika zinaa katika kijiji, inapokwenda dhihirika riba katika kijiji, ikawa watu wanazini wala hawamuogopi Allah subhanahu wa ta'ala, watu wakawa wanakula riba wala hawamuogopi Allah subhanahu wa ta'ala, basi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hakika ya watu hao wamejihalalishia wenyewe nafsi zao kuadhibiwa na Allah jalla fi ula. Leo tuangalie zinaa jinsi ilivyojaa. Watu wanachukuana ni kama mfano wa mtu wa kununua bidhaa tu ya kawaida. Amekwenda sokoni, katamani chungwa, ananunua chungwa, anakula, basi mchezo umekwisha. Leo watu wanakula riba wala hawamuogopi Allah subhanahu wa ta'ala, na kila mmoja anafahamu madhara ya kula riba, riba ambayo kwamba ni ndogo kabisa katika yale mafungu ya riba, ni sawasawa na mtu kulala na mama yake mzazi. Lakini leo watu hawaogopi kuchukua riba, watu hawaogopi kula riba, alafu hao watu wanatarajia wawe ni vipenzi vya Allah subhanahu wa ta'ala. Hilo haliwezekani kabisa. Leo angalia mfano wa madhara ya zinaa, zinaa ambayo kwamba leo vijana hawaogopi kuzini na mabinti za watu, wazee hawaogopi kuzini na wake za watu, makamo hawaogopi kuzini na mabinti za watu. Angalia madhara ya zinaa kabla hujafika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kabla haujaingia kwenye kaburi ambalo tumeandaliwa kwalo. Imamu Shafi'i rahimahullah, kuna maneno ambayo kwamba anayoyasema mazito sana. Anasema, inna zina dainun fa in aqrartahu, hakika ya zinaa ni deni pindi unapolikopesha. Kana alwafa min ahli baitika fa'lam, hakika ya matekelezo yatakuwa ni watu wa familia yako, lijue hilo. Yoyote ambaye kwamba anayefanya zinaa ajue ni deni ambalo analikopesha, na deni lile nani atakuja kulilipa? Ni familia yake ndiyo itakalokuja kulipa neno kama lile la zinaa ambalo analolifanya. Imamu Shafi'i rahimahullah anasema yule ambaye kwamba atakuwa anazini kwa kutumia pesa, basi atambue kwenye nyumba yake kutakuja kuziniwa pasi na pesa yoyote. Man kana yazni fi yawmin bi alfi dirham yuzna fi baitihi bighairi dirham, yule ambaye kwamba anazinia mtu wa watu kwa kutumia dirham 1000, ni sawasawa ukatumia pesa leo kama mfano wa 1000 ukamrubuni mtoto wa watu, ukamdanganya mtoto wa watu, ukaingia naye ukazini naye.
Basi familia yako itakuja kulipa deni la zinaa lile pasi na kupewa hata shilingi. Watachezewa kama mfano wa bidhaa sokoni. Na yule ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kuzinia watoto wa watu, basi atambue wa kwake atakuja kuziniwa hata kama ni nyuma ya ukuta wa nyumba yake. Usiku baba umelala, usiku we mwenye mke umelala, anaziniwa nyuma ya nyumba yako. Kwa sababu gani? Albirru la yabla, wema hauozi. Wa dhambu la yunsa, na dhambi halisahauliki. Wadayanu la yamut, na mwenye kulipa hafi ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. I'mal ma shi'ta kama tadinu tudan, fanya unavyotaka kufanya kama unavyomfanyia mwenzako, na wewe utakuja kulipwa tu. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, idha dhahara zina, pindi itakapokwenda kudhihiri zina ikawa inafanywa wazi wazi, wariba, na riba watu wakawa wanakula wazi wazi, fi qaryatin, katika kijiji, fakad ahallu bi anfusihim adhab Allah, hakika wamejihalalishia kwa nafsi zao wenyewe adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi hii imepokewa na Abu Ya'la kwa nambari 4981. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 679.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.